Mimi muongo inamaanisha kwamba siwezi nikakupa kitu ambacho utahitaji wewe.
Amna, sijamaanisha hivyo.
Takuchapa.
Ukinichapa utakuwa unanionea.
Kweli mpenzi wangu.
Ndio.
Ah, babe, unajua kusema kweli nimetembea sana ujue. Nimezunguka kila kona lakini sijawahi kupata furaha, sijawahi kupata amani kama nayoipata nikiwa na wewe mpenzi wangu.
Kweli.
Na ndio maana wakati wote sichoki kukuambia nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli baby.
Kabisa.
Wow.
Lakini mi naogopa.
Unachokiogopa nini sasa?
Naogopa ipo siku utakuja kuniacha. Unajua mimi sio mzuri kiasi hicho. Unajua wako wengi sana wazuri na ni warembo kushinda hata mimi.
No, baby unakuwa unakosea. Ah, kusema kweli ni kweli wazuri wako wengi, warembo wako wengi, lakini mpaka nimekuchagua wewe inamaanisha wewe ni mrembo, wewe ni mzuri kuliko wao wote kwangu mimi.
Nashukuru kwa hautoniacha.
Nakupenda. Sitaweza wala sitathubutu kabisa.
Nakupenda.
Love you too baby.
Oya achuzi njoo. Njoo achuzi mwanangu, njoo pacha. Unajua nini achuzi? Huyu dogo kashachokoza kambi ya jeshi mwanangu. Unasikia mwanangu achuzi? Huyu dogo mwenyewe kajamba jamba vitani kashtua maadui, afu maadui wameshtuka, yeye mwenyewe anakimbia. Sasa sikiliza mwanangu. Huyu dogo popote utakapomkuta ukimsakua ukamuona mwanangu, hata kama mimi sipo, alafu ukajisikia una hamu ya kula nyama mwanangu. Kula, afu hiyo kesi nitajibu mimi nikija.
Oya Bandidu, ba mdogo. Bandidu bedui. Mimi sikupinga na mwenyewe unaelewa kwamba mimi sikupingi, si unajua? Sema huyo dogo ametafuta vita na wa Vietnam mweusi. Yaani yeye tukimkamata, tukimshika na usio bwana. Kila kitu kinaenda kisela yani. Mahakama ya kisela, kesi ya kisela, tunafanya ya kisela, afu kila kitu inaenda kisela yani.
Sema umeniangusha, mimi nakukubali kweli, yaani wewe kishada, mwili mwepesi nini? Umeshindaje kupepea kumkamata huyo Masai babu?
Au sio? Sema nini achozi? Pepo babu. Pepo umekata. Si unajua kitambo sijafanya tizi ile. Upepo umekata babu.
Wow. Basi mwanangu tukatue.
Au sio?
Vipi kaka?
Eh? Safi dada, vipi?
Safi. Safi na kati viatu vipo mkononi.
Dada yangu. Sasa viatu hivi vilikuwa vimenibana nikamana nibebe mkononi. Kwani kuna ubaya gani?
Mbona chungu chungulia nyuma kuna nini?
Si nyumbani hapa, kwani kuchunguza nyumbani kuna shida?
Haya poa, mimi natoka.
Ah, sawa. Ukija ujitambulishe.
Unasikia mwanangu? Mimi mwenyewe hapa nasikia ni kichwa kinalia nyenze yani.
Yaani tangia asubuhi hatuja smoke, yani hatujanyonya mwanangu, naona kama hata sielewi mwanangu. Yaani naona yaani nachenguka chenguka, naona kama siko timamu hivi yani mwanangu.
Yaani Bandido mwanangu unachokiongea mwenyewe hapo naona nimekaa hivi nimetulia. Yaani sielewi mpaka hatuelewani kichangu.
Kilongalonga chako kiko wapi? Kama unasalia tumchekijeni mwanangu akomboe kijiwe, unajua tumechalala hivi, tumelala baba.
Oh, Bandido kichangu. Yaani mimi nasikia alo tu afu sielewi afu unaleta makuzi au sio? Yaani wewe unaelewa kabisa ni maisha yangu mimi na allergy na simu. Unajua kabisa mimi kuvumilia njaa siwezi. Yaani ninapokuwa na njaa tu mimi naweka simu mbele, maisha mengine yanaendelea.
Leo kama mkosi mkosi, mara mieyusho mieyusho, mara nini yani. Ah, mwanangu wewe tatu.
Da. Au sio? Sema baridi.
Hivi kaka, naweza kukuuliza kitu?
Ukitaka.
Hivi unajikutaga nani sana wewe? Yaani unajikutaga wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mtu, au mfalme Zumaridi, au unajikuta wewe Mungu, yani Mungu njozi, unajikutaga nani haswa wewe?
Unasikia mwanangu? Hivi wewe nani? Wewe umekuja hapa kama nani? We kamanda wa polisi, we jeshi, we kanali, we stopa. Unakuja hapa kwa sababu unaniweza, we nani? Wewe unakuja kwenye geto langu mimi unakuja kunisomea kesi, we nani unanisomea sheria mwanangu? Alafu kaa jue nafasi yako. We ni mdogo wangu tu lakini una haki ya kunisomea kesi wewe. We nini babude moja shuna kujipanga wewe.
Nimekuja hapa mimi kama mdogo wako kukwambia hiyo tabia yako siipendi. Umezidi sasa kaka. Yaani haiwezekani mimi niko na mpenzi wangu waanza kumuungia na kumkimbiza. Kwa sababu gani? Kwa msingi ipi? Kakufanya jambo gani haswa?
Msikilize mdogo wangu. Nasikia mwanangu. Mimi sio kwamba nakupa respect kwa sababu gani, sijui damu, sijui nini. Mimi sometimes hata damu yenyewe naweza kuisahau. Unajua zile. Na mida hii kama hii mwanangu, mimi ni kwa rosto, akili zimenining'inia kichwani kwangu hazijashikilia. Sijapembua kitu mwanangu, mimi nasikia nimechenjeuka, kichwa changu kimeparaganyika, ubongo umetawanyika mwanangu, sina akili timamu. Kuna sometime moja utakuja afu mimi nitasahau kama we ni mdogo wangu, afu ndio unajua umetoka huko umekuja kwa kaka yako, utakutaba nini nisha change. Nitakuchenjia mwanangu, nitakuparaganya mwanangu. Wewe huwezi kunisomea kesi. Usinitiririshe mwanangu. Sasa wewe mwenyewe kanio kwanza, wewe umeona situation ilivyotoka. Mimi nakuja hapa na mwanangu tunatoka ndichi, ananiona anaanza kukimbia. Na mimi kama ni mwizi nisimkimbize. Yeye kwa nini kaniona kaanza kukimbia? Mimi nilimtimua, nilimsemesha. Alafu sikia mwanangu. Mimi nakujua wewe ni mdogo wangu na kuheshimu na kuandafia na kuacha. Ndio maana mimi nikapita nikakimbiza mwizi, raia mwema nikamwacha. Kwa hiyo kama una lako jambo unataka kulifanya, tatua mwanangu. Hapa utawala wangu, wewe ukitaka kunichenjia nyumbani, kiwakuta kwenu na nyie kwenu huko nyumbani huko ndo utanichenjia. So hapa utawala wangu.
Sikia nikwambie, wewe ni kakaangu na ukweli nitakupa. Sasa ninakwambia hivi, kaa mbali na mpenzi wangu kwa sababu mimi sikuogopi, kwa sababu huwezi kunifanya chochote na ninahisi unanijua moto wangu, sawa eh? Huwezi kunifanya kitu na ninakuambia, yani ninakupa, yani ndo mwanzo na mwisho. Kaa mbali na mpenzi wangu na sikuogopi. Asa jambo lote limkute uone, tutaelewana mimi na wewe.
Mwanangu,
Abe baba,
mbona nakuona huna amani? Kulikoni?
babangu, tapata wapi hiyo amani sasa? Yaani baba, sina amani, sina raha, na kama sina wazazi vile baba yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Si huyo mwanao huyo wanamta dole gumba, huu mwanao kakaangu
Dole Gumba? Dole Gumba ndio nani?
Mudi baba.
Mudi kafanya nini mpaka unakosa amani? Hebu niambie mzwanda wangu.
Yaani baba, yaani sijui mimi ni mdogo wake, hata sielewi babangu. Baba ikopo ni leo asubuhi, niko na mchumba wangu, kaanza kumkimbiza baba.
Lakini mimi nataka nikuulize mwanangu, hivi we mbona na kakako hamuelewani? Kuna nini hapa katikati?
Baba, mimi sijui mwana, mimi hata simuelewi. Mimi najua anipenda, ananionea tu kwa sababu mimi mtoto wa kike baba.
Kuna siku kakutamkia neno baya?
Hapana.
Niambie, usinifiche, niambie. Mimi ndo baba yako, niambie. Kama kakutamkia neno baya, niambie. Kakutamkia neno baya?
Hapana, hajawahi.
Lakini sasa Mudi mbona hivi? Ana matatizo gani Mudi? Mambo yake haya haya kasababisha mpaka mama yake sasa ana pressure. Yuko hospitali. Mudi huyu huyu. Mudi anatafuta nini lakini? Ha, we dada yake, baba moja mama moja. Kumbuka kwamba wewe ni binti yetu pekee wa kike. Kizuanda. Siwezi nikakuona wewe unakosa raha kwa sababu ya Mudi. Hapana. Na dunia tulikuwa nayo hii mama, chaguo unalo mwenyewe. Mimi kuja kuwakilishwa tu, baba, chaguo langu ndo hili, napitisha. Haki hiyo nilikuwa nayo mimi, sio yeye. Yeye ngoje naye azae mtoto wake wa kike amfanyie hivyo. Mama, kuwa huru
Baba, nitashukuru. Maana sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako babangu.
kuanzia leo, kula, shiba, lala. Nadhali lishanifikia mimi, limekwisha hilo. Chichi, kuwa na amani mwanangu, wewe ndio kizuanda changu.
Abe baba. Sawa baba.
Angalia tunafanana mpaka weupe. Nenda kapike basi.
Baba bwana.
Kapike, mamako anaumwa, nenda kapike.
Nampikia nini sasa?
Chochote kile, nenda kapike mama.
Sawa baba.
Nenda.
Oa B-boy. Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa janjawidi mwanetu. Au unajifanya hatujielewi, au wewe kijiwe jeuri, au wewe banka booster. Mbona mimi sikuelewi mwanangu? Hichi kipochi kinaonekana sio cha mtu nyara nyara ujue. Hiki kipochi cha mdosi afu kinaonekana kipochi kikubwa kilikuwa kimevimba kimetuna. Maana hata sura yake inaonekana kimeumuka. Hakiwezi kuwa na simu touch na hiki kilongalonga cha batani na shilingi 350. Kwa sasa hivi wewe ukipiga mshindo mkubwa unaugawa kati kwa kati afu unaleta nusu huku mwanangu. Kwa hiyo sasa hivi unanichukulia ushuru, unanikata cha juu babude au nini mwanangu?
Oa Bandidu. Yaani wewe mwenyewe unaelewa yani. Ninapozungumzia unaelewa, wewe mwenyewe unaelewa kwamba sisi kazi zetu za kuuza roho. Mimi nimetoka watu juu ya kichao wangu, afu nimekitoka kijiji. Hebu nitembezee hiyo bangi.
B-boy. Kwa hiyo sasa hivi wewe babu, wewe unapaa tu, unaongea tu, unabinua sauti yani. Na maana mimi nikiona kitu nsiongee au nsiongelewe, au tunaanza kutengana, utawala unaisha ubabu.
Mambo vipi shehe?
Umeiba tena na leo jamani. Yaani umeiba tena.
Jeni, mbona unaniletea usnichi? Mbona unaniletea uchawi? Mbona unaniletea yombo? Mbona unaniletea kelele? Mbona unaniletea vituka? Mbona unaniletea dovya wewe? Nimeiba nini mimi? Eh? Umekuta kuna mtu anapiga kelele huko anaitia mwizi.
Au umeona sungusungu anapita na virungu anatafuta aloibiwa? Au kuna defender, kuna mwela kapaki hapo defender anatafuta mwizi aloibiwa? Kwa hiyo unakuja kuniondolea steam zangu, unakuja unaniambia mimi mwizi, mimi mwizi. Nishai kukuibia wewe au unaongea unatu bwana wetu? Mimi mwizi nishai kukuibia? Mbona tia tofauti sasa?
Lakini baby, wewe utaona mimi naongea ujinga, ila ni upendo wangu kwako. Mimi nakupenda. Sitaki mimi uibe. Mimi nahitaji ubadilike mpenzi wangu. Wewe unataka mimi nipate eda? Mimi eda siitaki, na ndio maana nakulazimisha ubadilike. Ndio maana nataka uwe kwenye mlolongo wa maisha. Kwani unakuwa na tabia kama hizo? Hebu badilika basi mpenzi wangu.
Huo unafiki huo snitch bwana. Wewe unanipenda unanipenda nini? Upendo nkone, upendo sio wako, wewe hujui mapenzi, huna upendo wewe. Wewe unakuja maskani kwangu hapo unaanza kuniambia wewe mwizi, wewe mwizi. Wewe unanipenda kweli? Kama angepita raia akasikia unaniita mwizi akaja kunibatua jiwe akanipasua. Au kama angepita mtu labda sungusungu au mjeda akasikia mimi unaniambia mwizi nikaja kupelekwa selo nikakaa ngome nikaenda jela, wewe ukakaa uraiani unapiga ugali wako. Wewe ungefurahi ya chuzi. Sasa usiniambie unanipenda, wewe ni snitch. Na ngoja nikwambie, ukikuta mimi nanyonya bangi zangu na fyonza na kula vitu vyangu kichwani, hayo ni majani alafu ni gharama bangi. Kama huna pointi za muhimu usije ukaniondolea steam, maana nitakuja kuchenjia afu nitakusahau kama nishai kuona sehemu, nitakuchukulia kama snitch afu nitakuja kukukunja mimi. Si unanielewa mwanetu? Uje na pointi mama hapa. Oa, usinipandishe wazimu. Kama una jambo la maana ilokuleta we tatua chana.
Kwa bangi ina muhimu kuliko mimi.
Sana tu.
Sikia nikwambie baby. We ni mpenzi wangu, nina haki ya kukwambia chochote ninachojisikia. Sipendi mimi uwe na tabia za hivyo. Okay, poa, tuachane nayo. Mimi nimekuletea zawadi. Baby, nimekuletea nguo hizi. Nahitaji ubadilike. Yaani ubadilike kifikra, mawazo, hadi mavazi. Na bangi zote achana nazo mpenzi wangu. Sitaki uvae hivi vinjuga, visinglendi, sivitaki. Nimekuletea suruali na shati. Naomba uvipokee.
Wasikia jeni basi. Wewe hivi una macho na vidonda mwanangu wewe. Eh? Mwenyezi Mungu anashindwa kuwekea macho na kuwekea vidonda, wewe umeng'aa tu, umeng'amuza macho kumbe uoni babude. Hebu niangalie kwanza mimi, angalia pigo zangu kwanza mimi. Mwanangu mimi banka booster kwanza mwanangu. Alafu mimi mjeda, mimi taita, mimi na mwendo angalia nafua mwanetu mwanangu. Eh, mimi Chicago Marekani mwanangu. Unakuja kuniletea pigo hizi za Kimasai mwanangu za mwinjilisti. Mimi na wazifa gani kanisani? Hizi pigo navaa wainjilisti makanisani hao wale wao wanaouza vyombo. Sasa fanya hivi. Kwa sababu umekosea pigo zangu na wewe hujui kipi nataka na kipi napenda na kipi kinanifaa. Tafuta mua naye sambaza vyombo ambaye amekosa sare, umpe akauzie beseni. Mimi sivai hizo.
Baby, chagua maneno ya kuniambia basi. Yaani mimi nimetoka na zawadi huko kote, nimletee mpenzi wangu. Nimejua utanipokea kwa mikono miwili. Unanitamkia maneno kama hayo. Usinifanyie hivyo baby. Naomba nipokee zawadi yangu. Nakupenda na ndio maana nafanya haya yote. Pokea mpenzi wangu. Naomba uniridhishe na mimi. Ndio maana nakupenda.
Mpenzi wangu, samahani sana kwa kitu nahitaji kujua. Kuna jambo nahitaji kukueleza. Kama nitakosea naomba unisamehe. Kwani wewe na kakangu mmejuanaje? Kwa sababu jana tuko vizuri, tunatembea, tunapiga story, ghafla ukakimbia ulivyomwona tu kakaangu. Kwani shida ni nini?
Yeah. Ni kweli mpenzi wangu, kama jinsi ulivyoongea. Ni kweli mimi na kakako tunafahamiana. Lakini sikufahamu kuwa ni ndugu yako. Kama unavyonifahamu mpenzi wangu, mimi ni mtu ambaye huwa nakemea sana maovu. Huwa nakemea sana matendo ya kijingajinga ambayo yanaendelea hapa mtaani.
We kijana, nimekuita hapa ili kukuonya, nimechoshwa na taarifa zako hapa mtaani. Uvutaji wa bangi, ukabaji, uzurulaji, matendo yote ya kihuni unayo wewe mwanangu. Una shida gani na una matatizo gani? Nimeletewa malalamiko haya sio na mtu mmoja wala wawili. Lakini kuna kijana amekuja hapa kulalamika leo. Kwa kweli nimechoshwa na hivi vitendo vinavyoendelea hapa mtaani kwangu. Na yote nimeamua kunyamaza na kufukia fukia matendo yako yote kwa sababu mimi na baba yako Mzee Msiri tunaheshimiana sana na tunafahamiana muda mrefu na tumetoka mbali. Sasa usivunje heshima yetu kwa sababu ya upumbavu wako.
Sitaki kusikia hizi tabia tena mtaani kwangu. Hebu niambie mwanangu, una shida gani mpaka hivi vitendo huwezi kubadilika?
Mkubwa, kabla ya yote labda nikuulize, ni nani aliyoleta taarifa hizi kwako bi mjumbe?
Taarifa zako hapa mtaani hakuna ambaye hazifahamu. Vijana wenzako, wake na mama, yaani hakuna mtu ambaye hajui taarifa zako zote. Ila kuna kijana amekuja kunilalamikia hapa, anaitwa Mbembe.
Oho, Mbembe ndio kakuletea ujumbe wangu kama huu, si ndio bi mjumbe?
Ndio kaniletea taarifa zako kwa sababu amechoshwa na tabia zako.
Ah, basi fresh. Sema nini bi mjumbe? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya respect yako.
Ndio.
Kwa sababu ilikuwa vikija vikesi kesi vidogo vidogo vya kwangu vinanihusu mimi, wewe kama bi mjumbe unakuwa unaniheshimisha na maana unanifikia mashimo. Ukija kesi sui za bange sui wizi sui nini unanifikiria mashimo. Ndio maana hata nilipopata taarifa zako bwana bi mjumbe anakuita, mimi sijasmoke sana, nimezima fegi nikaja kukusikiliza. Kwa hayo matendo bi mjumbe ulioyasikia yote na unayoyajua yote, kwa sababu na kurespect sana, mimi naomba nikuahidi nitayapunguza na nitayaacha kabisa.
Kama utaendelea na hivyo vitendo vyako vya uovu, basi mimi nitaachia serikali na sheria ifuate mkondo wake.
Nisamehe sana kwa sababu sikufahamu kuwa ni ndugu yako. Laiti ningejua nisingefanya hivyo mpenzi wangu. Lakini najutia sana kwa sababu najua nitakuwa nimemkosea sana shemeji yangu.
Hata usijali mpenzi wangu, hujanikosea kwa sababu naweza nikasema hata mwenyewe niko upande wako. Unajua kwa sababu gani? Mimi mwenyewe pia namkanya sana kakaangu kuhusu masuala ya bangi. Kwa sababu siyapendi. Yaani namkanya sana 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 ila hatusikii. Ila usijali mpenzi wangu, mimi nimekusamehe. Hujanikosea chochote.
Kweli baby.
Kweli nakupromise. Basi mpenzi wangu, mimi nitafanya juu chini, nitaongea na kakaangu, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu wewe nakupenda, pia kakaangu nampenda.
Kweli mpenzi wangu. Sure.
Sure, takamisha kila kitu.
Nitafurahi sana kwa sababu kusema kweli, japokuwa nilifanya katika kutetea haki, lakini nahisi nimemkosea sana shemeji yangu. Na jinsi alivyo kusema kweli, guide mimi namuogopa.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Kweli. Hebu nihakikishie usalama wangu.
Na promise, usijali, nakupenda, hawezi kukuchinja.
Asije akanichinja ndugu yako. Kweli. Love you baby.
Love you more. Kakaangu, dhumuni la kuja hapa kwa sababu nimejua kila kitu kati yako wewe na mpenzi wangu. Kwa sababu gani siku ile alikukimbia, nimeelewa kila kitu. Kwa hiyo naomba yaani nimekuja hapa kwa sababu nahitaji kila kitu yaishe. Yaani kila kitu kiwe sawa kakaangu.
Hapo sasa umejua. Hapo wewe sasa hivi ushajua kila kitu na umechunguza mwenyewe kwa akili zako, hujalazimishwa na mtu. Umeamua kupembua mchele afu ukajua pumba zipi na mchele uko wapi. Umeona alivyokuwa snitch? Umechunguza umeona alivyokuwa snitch. Ndio maana siku ile mimi alivyoniona tu akachana, akatatua, anajijua kwamba mwenyewe snitch mwitu. Sasa wewe kama ushajua kama snitch hapo mimi nimekubali. Sasa yeye kama vipi mimi nakubali yaishe. Kwa hiyo na yeye atatue, asihangaike na wewe na mimi sintohangaika naye. Na ule snitch alionifanyia mimi nishasamehe. Hapo mimi nimekubali.
Sawa, lakini nahitaji unielewe, nahitaji yani kuwe na amani. Sio kwa sababu yani nisimame sehemu yoyote tu akikuona anakimbia. Iko kitu mimi sihitaji, nahitaji tu tuna amani. Kwa sababu ni mpenzi wangu kaka, nimetoka naye mbali. Yaani nimetoka naye mbali sana. Siwezi nikamwacha kwa sababu yako wewe.
Ndugu wangu Chichi, mimi nimejua umekuja hapa labda iki kikao ulichokiweka ni kikao cha amani, cha kutulia, cha familia, cha kuangalia tusaidieje wazee wetu wanazeeka. Kumbe umekuja kuniambia ujinga, upuuzi kama huu. Yaani unakuja hivi, huyu mwanaume anakupa nini? Unamwona mwanaume mwenyewe alivyolegea, utafikiri msuso umepitishwa kwenye maji ya moto afu ukalegea ukatolewa. Mwanaume kanyooka tu. Mwanaume gani sasa anasikia panyarodi nje anakutanguliza wewe mke wangu, kaangalie nje kuna nini? Huyo ni mwanaume mwanangu. Wewe wasikiliza mwanangu, afu we pini mwanangu, we jitu la motoni, jitu mwitu msitu mwanangu. Inabidi we na mabaharia, matukutu, majitu, najua jitu likipanda hapa na Mbagala huu. Lakini mwanaume yule chini kama na nini? Oya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nakaza mwanzo mwisho. Siwezi kukubali mnyela mnyarukolo kama yule mdigo achezee dada yangu wakati mimi mnyamwezi naona. Hiyo sintokubali hata unipige nyundo uniue.
Wewe unajua kanipa nini yule? Au unajua tumetoka wapi mimi na yeye yule? Awe nyoronyoro, aweje, ila mimi nampenda kaka. Siwezi nikabadilisha mwanaume mwingine, nimeshachoka kutumika. Yule ni mwanaume wangu na nilomchagua mimi. Kwa hiyo kaka, naomba unielewe. Naomba ukae mbali na mpenzi wangu, sawa? Kaa naye mbali.
We vipi babude, mbona jamba vitani mdogo wangu? Utashtua maadui sasa. Achana na huyo mbilimbilimbi huyo babu.
Kaka, naomba unielewe basi. Kwani sio muelewa lakini kakaangu? Eh? Hiyo roho kwanza umepatia wapi? Kwa familia yetu hakuna roho kama hiyo.
Chichi. Kwenye familia yetu tunajua kabisa hiyo roho hamna. Ndio maana nyinyi mnaishi kule kwenye majumba yenu, afu mimi niko huku nimejitenga. Mimi nilienda kununua hiyo roho pembeni kabisa na familia yetu. Kwa hiyo mimi pigo hizo za kufagilia kisa familia yetu si ya kunyenyekea, si familia yetu ya Mungu Baba, sijui ya Amina. Mimi sina. Mimi siwezi kufagilia mnyela kanjanja kama yule mtu mwenyewe mbembe yule. Mimi siwezi. Kwa hiyo mimi kama nakwambia kabisa, unajua na wewe umekuja unajua. Mimi siwezi kuandafia kunyenyekea mchimba chumvi, afu dadangu wewe jitu la motoni, jitu msitu, afu nakuja kutembea na mtu kapepea hivi.
Nimekuja kwa amani tuyamalize, tuyajenge, lakini naona hutaki kunielewa. Sasa nakupa onyo, kaa mbali na mpenzi wangu. Maana naona hunielewi. Hunielewi. Sasa kaa mbali na mpenzi wangu. Sasa nisikie lolote umemfanya. Yaani nisikie chochote, awe ameumia, amedhurika. Kaka, tutapambana mimi na wewe. Kaa mbali naye kabisa. Achana naye. Wewe unampenda usio unampenda, mimi ndo nishampenda. Kaa mbali naye.
Ah. Wewe unataka iwe hivi?
Nakubembeleza sana afu unielewi.
Unataka hivyo?
Eh.
Baridi. Imeisha Achuzi. Wewe dogo wewe. Afu unajua wewe dogo umekuwa kisilili kwangu wewe. Wewe dogo umekuwa kama kaniki nyeusi mwanangu. Kila ninapokukuta lazima nitilie giza. Kila ninapokutana na wewe tu lazima nitilie giza. Hivi unaelewa kwamba wewe ni snitch kwenye maisha yangu wewe? Sasa sikiliza Achuzi mwanangu. Mimi hayo mambo yote ambayo umenifanyia hapo nyuma, mimi nimekusamehe. Oh, tulia basi, tulia basi. Tulia basi.
Oa, sogea huko.
Si unanielewa vizuri eh? Mambo yote ambayo ushanifanyia kwa kipindi cha nyuma mimi nimekusamehe tayari.
Asante bro.
Ila kwa hili ambalo unataka kunifanyia, kwa hili ambalo unataka kulifanya, nakuchinja. Achuzi. Achuzi. Achuzi.
Ndio eh.
Usitembee na mdogo wangu. Na kuonya, sitaki utembee na Chichi mdogo wangu. Nitakuchinja. Na kama ukijifanya wewe usikii, ukajifanya sasa hivi unanyenyekea kwa sababu unaona mundu mbele yako, ukaenda huko pembeni, ukaenda kuendelea, ukaendelea kusimama simama na mdogo wangu Chichi. Kama wewe unajiona lover boy, una hisia na mabinti za watu, na mimi popote nitakapokuona nitakuwa na hisia na wewe. Unanielewa vizuri? Oe, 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 oe.
Oa, sogea huko na huko makofi na sogea huko.
Oe, oe, oe. Unanielewa vizuri?
Naelewa bro.
Unanielewa vizuri?
Naelewa.
Nikiongea unasema ndio, unanielewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Sema ndio bandidu, sio ndio peke yake.
Achuzi.
Ndio bandi ba.
Bandidu, mtu mbaya, mtu mbadi.
Ndio.
Takufyeka shingo sasa hizi.
Sawa bro, naelewa bro, naelewa bro.
Umeelewa? Oe, oe.
Bro.
Oe, unaelewa?
Nishaelewa ndugu yangu bana, muda mrefu tu. Mimi sina shida. Nishakuelewa ndugu yangu bana, yaishe ndugu yangu.
Ah, tatua, tatua, tatua. Toka, tembea.
Basta.
Oe.
Oa, wewe.
Shona.
Mpenzi wangu Mbembe, nini shida? Shida nini mpenzi wangu? Mbona sikuelewi?
Chimami, ni ukweli usiojificha kuwa nakupenda sana.
Nalitambua hilo.
Malengo yangu, ndoto zangu nikiwa na wewe katika maisha yangu yote. Lakini tambua na mimi pia najipenda pia. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi kwa wasiwasi siku zote. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi kwa kuwindwa kila siku. Na hilo ndo limenifanya mimi nikakuita maeneo kama haya. Samahani sana kwa ambayo nitazungumza mpenzi wangu. Najua yatakuwa magumu sana kwako. Na sio kwako tu, hata kwangu pia. Lakini kwa sababu ya usalama wangu mimi, ni bora tufanye hivyo.
Maamuzi gani tena hayo Mbembe?
Chichi, naomba tuachane.
Nini?
Yes.
Unamaanisha kweli?
Yeah.
Unasemaje? Hapana. Hapana Mbembe. Nini nilichokosea mimi?
Chichi, wewe hujanikosea. Kwa sababu ya usalama wangu mimi na maisha yangu mimi, ndio maana nimeamua nifanye maamuzi kama haya. Tafadhali sana, naomba uwe mwepesi kunielewa.
Kuhusu kakaangu au? Nakuhakikishia hata kufanya chochote. Niamini. Nakuhakikishia usalama wako. Niamini Mbembe. Huwezi kuniacha mimi, nitabakia na nani?
Nikuulize swali Chichi, uko tayari tuachane unione naishi au tuendelee na mahusiano nife?
Hapana. Sipo tayari, lakini huwezi kuniacha. Mimi siwezi kuachana na wewe Mbembe. Siwezi Mbembe, siwezi mimi kuishi bila wewe. Niamini, siwezi mpenzi wangu. Mpenzi wangu Mbembe, naomba usiniache. Nakuomba, mimi siwezi kuishi bila wewe. Tumepanga vitu vingi sana mpenzi wangu. Nitaishije bila wewe? Mimi siwezi. Nakuomba Mbembe usiniache. Mbembe nakuomba usiniache, mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakuomba mpenzi wangu. Ndoto zetu zote tena kuzimikia hapa kwa kisa kakaangu. Nakuahidi kakaangu hatakudhuru kwa chochote Mbembe, nakuomba usiniache. Nakuomba, siwezi mimi. Tumepanga mengi. Ndoto zetu tutaishilia hapa kweli Mbembe, nakuomba usiniache.
Wadogo we.
Bro.
Nimekuzuia mara kibao mwanangu, usiingie kwenye njia zangu babu. Usiingilie mishe zangu mwanangu, nimekuzuia mara kibao mwanangu, lakini usikii, we sikio la kufa babu. Sasa unajua maiti wakifa anaendaga wapi? Bafabata, bagaramile, bagianka, omwiguru, kuigaki, oruzaro. Sasa leo mimi nimekuleta kwenye kiwanja chako.
Amna bro, nisamehe bwana ndugu yangu, usirudi tena.
Oe, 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 oe.
Tulia basi.
Oe.
Kwanza unakanda.
Nimekwambia mapema mwanangu. Sasa hivi mimi nishafikia mwisho, hasira zangu zishafikia mwisho, zimemwagika. Ndio nataka kuniambia nisamee, nisamee. Hayo mambo kama ulikuwa unayataka ungeacha kabisa mwanzo. Yaani ungeacha kunifuatilia tangia mwanzo. We snitch unajua. Sasa leo chagua kaburi lako hapa. Unalala sehemu gani?
Kaka, tusifikie huko bwana. Maana mimi nishakubali tu yaishe kitambo bro.
Sina muda wa kuongea na wewe tena. Leo kilicho nileta hapa, wewe ni kukuzika chini tu basi. Sasa leo nakupeleka kuzimu. Muda wa msamaha ushaisha.
Nisamehe, nisamehe. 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 Naota. Naota. Naota.
Oa, sikiliza mdogo wangu mwanangu. Usiletee mafekeche yoyote mwanangu, usiletee nduru ujue. Yaani hapo ukijaribu kusogea hata sentimita 2 nilipokuweka hapo, na kupiga bonge la nondo kwenye utosi wako afu na kupaganya kichwa chako mwanangu, wewe msiba ujue. Si unanielewa vizuri? Mimi chizi ujue. Una 5,000 hapo?
Sina.
Buku?
Sina bro.
Una jelo?
Hapana, sina.
200? Dogo unazingua unajua. Haya sasa sikiliza, mimi mwanangu mimi sio mwizi ujue. Mimi sio kibaka. Au mimi simkabi mtu kuchukua kitu chake tu ovyo ovyo unajua. Nikikukaba mimi nakuwa na kazi. Oe, mimi na kazi hapo kwenye begi langu hapo, mimi nauza nguo ujue. Siwezi kuzunguka kutafuta mteja, mteja wangu wa kwanza ndo wewe na ndo naye kuuzia. Mimi nauza nguo. Si unanielewa? Mimi nataka 7,000 hapo nikuachie hizo kazi.
Bro, mimi 7,000 nimepatia wapi bro?
Una 7,000 wewe unashindwaje? Sasa mimi nikamuuzie nani mwanangu?
Bro, sina hela, sina hela.
Sasa oe, mimi nishakuona wewe na wewe ndo nakuuzia nguo zangu. Kwa hiyo unataka mimi niwe chinga sio? Eh? Mimi nisambaze nguo mtaani wakati wewe ndo mteja, nishakuona, nishakukamata, nishakudaka yani. Mteja wangu nishakubamba ndo wewe na ndo nitakaye kuuzia hizi kazi. Unasikia? Oa, sikiliza hii chenjeo wewe. Hiyo sheria iliyokutoa juu ndio inayotumika hapa chini mwanangu. Ukijitimbua tu kidogo mwanangu na kutoa utumbo. Nikichana hapa tu hapa nilipoweka mundu wangu hapa nachana naondoka na moyo. Maisha huna ujue. Maisha yana spare mdogo wangu, si unaelewa? Sasa wewe ndo mteja wangu na mimi ndo naye kuuzia nguo. Kwa hiyo tulia tuli kwanza mimi nijisakue. Alafu najua wewe hela unayo. Ila unataka kwanza kuleta mashauzi tusumbuane nini alafu tuchezeshane kidalipo mwisho ndo upate hela. Sasa mimi nakusachi mwenyewe. Si unaelewa mwanangu? Ah, tulia sasa. Tulia ipo hivyo. Tulia basi, watetemeka nini mwanangu? Oe, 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 oe. Wewe umesema una kitu wewe? Oe, wewe umesema una kitu? Oe, hii mteni umetoka wapi mteni? Kwa hiyo ulikuwa unanichukulia mimi bombonya uongo? Wewe si ulisema una kitu? Si ulisema una tamia? Ah, hii imetoka wapi?
Nimeagizwa hiyo bro.
Umeagizwa? Kwa hiyo kama umeagizwa hiyo sio hela au?
Hapana.
Sasa sikia mwanangu, kwa sababu nishafanya biashara na wewe na nimekuta mtezi huo. Si unaelewa vile? Mimi basi sikusumbui, lakini ningekukanda wewe. Siku nyingine ukiniona usiniletee habari sizo. Oh, unaona kazi? Unaona kazi? Hii ndio kazi yako. Alafu nguo kama zangu kama hizo hazina kukagua mwanangu. Ukifika ndichi mwanangu wewe utajijaribishia, unasikia? Atakapopungua unapeleka kwa fundi. Umeelewa?
Baba, simu yangu.
Simu yako mwanangu. Simu yako, wewe unajua umenisumbua kiasi gani? Yaani hizo mbwembe ulizoleta kwanza za kunisumbua na kunihangaisha, nimejipozea na simu, alafu siku nyingine upate na adabu. Na hii sura unavyoiona nikisikia sehemu yoyote kama natafutwa au si nini, yani nikasikia kelele zozote zinanihusu mimi, nikirudi na kuchinja.
Cheche,
Baba,
kitu gani kinakuliza mama? Unalilia nini? Unalilia nini Cheche?
baba, heri mtu akupige, heri hata mtu akunyime Chakula baba, lakini sio kwa anachonifanyia kaka.
Mudi huyu mtoto wangu
Ndio.
amefanya nini? Amekufanyia nini kakako?
Baba Mudi ananionea sana, ananitesa mara kosa amani mimi baba. Tapata amani mimi sasa baba yangu.
Amekupiga? Amekupiga?
Ukampiga mchumba wangu, ukamfanya nini? Ndo maana kaniacha mimi baba. Ana sijamkosea chochote. Anajua tu kwa sababu ya kaka Mudi. Na sijui kaka Mudi nimemfanyia nini mimi, hata sielewi. Sijui hata nilichomkosea baba, sijui mimi.
Lakini huyu Mudi anataka nini sasa? Anachokitafuta kwako nini? Aseme.
Baba, mpaka muda mwingine nahisi kwamba sio kakaangu yule, nahisi kama mimi mliniokota tu.
Hapana, hapana.
Na mimi sijazaliwa na wewe baba.
Hapana, hapana mama. Wewe hujaokotwa. Kazaliwa yeye ndio unazaliwa wewe. Baba moja mama moja. Baba yenu ndio mimi na mama yupo. Hujaokotwa mwanangu. Basi inatosha. Kama Mudi kafanya hivyo, mimi nitamaliza. Niachie mimi. Si anajifanya yeye msela. Msela mavi. Basi mimi nitashindana naye. Utakuwa na amani mama. Mtu mmoja hawezi kukukosesha raha. Mwanangu, ukiendelea kulia na mimi nitalia. Nitalia. Mwanangu, mzwanda wangu, chonde na kuomba. Si kama unavyojua mama yako ana mapresha. Na mimi utanitia unyonge wa kulialia kila wakati. Chichi, umenyamaza mwanangu.
Sawa baba, nakusikia.
Sipendi kukuona unakosa raha mwanangu. Sipendi kukuona unakosa amani mwanangu. Nataka kila wakati uwe na furaha. Mtoto wangu wa mwisho. Nategemea kabisa hata mali zangu uzishikilie wewe mwanangu, jinsi ninavyokuamini. Nyamaza mama.
Sawa baba.
Malipo duniani.
Vipi brother?
Shwari kama?
Kwema. Nilikuwa nakuita hapa muda wote sijui hujanisikia.
Ah, kweli sijakusikia mdogo wangu. Si unajua tunatembea barabarani lakini akili haziko kabisa hapa. Niambie.
Safi. Ila kaka, nimeletewa zawadi ya nguo. Sema sasa nimejabisha hajanitosha. Kwa hiyo nikaangalia kodi yako nguo hizi atavaa nani, nikaona brother Mbembe. Sasa nikawa nimesaidia hapa na shida ya shilingi 10,000.
Sasa Hasani, mdogo wangu, mimi nimekwambia nina shida ya nguo.
Hapana, ila wewe ni ndugu yangu. Nitakuangalia nikaona hapa brother Mbembe ndo atanisaidia. Hebu tazame nguo nzuri.
Kwa hiyo hizi hazijakutosha. Ina maana ni ndogo au kubwa?
Ndogo.
Kweli kali. Kama wewe hazijakufaa ina maana hazijakutosha. Si unaweza kanipa tu, lazima uniuzie mimi.
Ah, nina shida nayo sana.
Ah, shida na hela.
Nina shida nayo sana. Maana nguo pamba kabisa hizi.
Okay, sikiliza sasa. Kuna mali na wahi sasa hivi, sawa? Fanya niletee jioni nyumbani kwangu.
Sawa.
Sawa mdogo wangu?
Haya.
Basi ana noma.
Haya.
Saa 1.
Haya.
Hapo. Ah, vipi?
Poa kaka.
Niambie.
Basi.
Naona dada yangu asubuhi asubuhi pameshang'aa yani. Panapendeza kila sehemu dadangu, nakukubali sana. Kwa usafi tu.
Nimekuletea nguo hizi. Nahitaji ubadilike.
Yaani ubadilike kifikra, mawazo, hadi mavazi.
Wewe dada,
Vipi?
una shida gani?
Amna kakaangu, naona leo umependeza tofauti na kila siku. Hizi nguo mpya?
Dadangu, ina maana hujanizoea au? Jamani, au kila nikinunua kitu kipya sasa hivi nikwambie?
Sio hivyo, naona sana leo umependeza ndugu yangu.
Acha habari zako wewe. Natoka, sawa? Acha balaa, natoka.
Dole gumba mpenzi wangu. Zile nguo nilizokununulia ziko wapi? Nakuuliza, zile nguo nilizokuletea ziko wapi?
Poa. Alafu mbona unaleta itikeli za Mwalikigego babude? Eh? Mbona jamba jamba vitani unataka kushtua maadui sasa? Eh? Mbona unataka itikeli hivi unanichukuliaje? Unachukulia kama nani mwanangu? Unachukulia mimi mwepesi mwanangu, unachukulia wewe bebeo nini mwanangu? Unanichota unanimwaga kila siku babu. Mbona ukija unakuja na yani na maneno hayaeleweki? Wewe uko timamu kweli wewe? Wewe unanipaje zawadi alafu unanifuatilia zawadi nimeitengenezea mazingira gani? Unanipa kitu alafu unanifuatilia nyuma nimekifanyia kitu gani? Ulikuwa na maana gani ya kuleta zawadi? Kama ulikuwa una umuhimu nayo zawadi usingekaa nayo. Sasa unanipa kitu alafu unanifuatilia, wewe uko timamu wewe. Sipendi maswali ya kijinga wewe.
Sikia nikwambie mpenzi wangu, mimi nakuuliza kwa nia nzuri tu na kwa nia njema tu, kwa sababu sikuoni ukivaa. Kila siku nakuona na vinjuga hivi. Ungeniambia tu ziko wapi au umempa nani, umezipeleka wapi?
Kama wewe unanidai mimi nikivaa nguo unione au nikujulishe, ipo siku hata nikiwa uchi utaomba nikupigie simu kwambie mpenzi wangu Jeni, sasa hivi niko uchi. Ukimpa mtu zawadi usimfuatilie, mimi ndo najua nitapangilia mazingira gani, nitafanyaje, nitaipamba vipi. Wewe unanipa kitu afu narudia nyuma, unanikomandi, unanisimamia nyuma. Wewe jeshi au kanali stop, unaniuliza vipi? Wasikilize mwanangu, mimi mapenzi ya kufuatiliwa kama kivuli changu sipendi. Kama unaona mimi nakuzingua si ya nini na kuvuruga, hapa kuna wanaume wazuri wengi wakali tena mwanangu. Kuna baba wenye vitambi, kuna akina Kazembe si wanao swali swala tano, kuna Wakristo, kuna Injilisti. Kama unaona pigo zangu mimi zinakusumbua uzitaki, jikate basi. Lakini mambo ya kutolea na steam sipendi, nishakwambia. Yaani wewe kivuruge, yani wewe, yani
Sikia nikwambie mpenzi wangu, yaani nimemuona kakaangu amevaa nguo kama zile vile vile, yaani hajatofautiana kitu chochote. Ndio maana nikaona nikuulize ziko wapi au umempa nani, niambie basi.
Afu sikia mwanangu. Mimi naona sisi tunakula bangi ya zarani ndo tunaonekana tumechenguka. Nyinyi mnaovutia chooni ndo wabaya zaidi unajua. Wewe bange zako nalia chooni jeni unajua. Hivyo uko timamu kweli, akili zako ziko sawa sawa, zimejipanga, zimetulia, yani we ni mwanamke kabisa, utazaa mtoto akuite mama kweli? Ufikiri mbali uoni wewe. Hivi nguo iko moja? Au kama mimi na shati jeupe, kaka yako akiona shati jeupe sehemu asichukue kwa sababu mimi ninalo. Nguo zipo za aina nyingi. Kama umenipa zawadi, mimi mwenyewe najua zawadi nimeipeleka wapi au iko wapi. Siku nikivaa ukanimiti, tutakutana, utakuta nimeivaa. Nimeivaa siku hujaniona, shukuru Mungu. Unanipa kitu afu unanidandia stand babu. Sasa sikiliza mwanangu, nishakwambia kama utakuwa unakuja hapa na mada zako hizo za kishambenga shambenga hizo, mada zako za kishingili shingili hizo, mimi sipendi. Takuzibua. Takuzibua jeni. Mimi sipendi mwanamke nguru mbili. Mwanamke gani una mada za kuleta kunijenga, kusema tununue kiwanja tujenge Sinza, tuame, tuende Mbezi, tuende wapi? Kila siku unakuja na mada zako za kijinga jinga. Sipendi, punguza mdomo wako ukacho chungi mwanangu. Nitakuzibua sasa hivi.
Basi nisamehe, mimi sijakuuliza kwa maana mbaya, nina nia nzuri tu. Naomba nisamehe mpenzi wangu, sawa?
Ukija uje na mada safi hapa, sio unakuja unaanza kunijambisha afu baadaye ndo naeka kikao.
Mimi nimekuuliza tu.
Oa, oa we, oa, njoo, njoo. Njoo. Sogea basi. Oa, mbona una mwanamume mwenzako unataka kukimbia sasa? Unakimbia nini sasa? Jishikilie babu. Wewe unakuja na kuta mtu kachili ndichi katulie kajituliza mwanangu. Wewe unaniona una sita unataka kukimbia. Inaonekana mimi ndo natisha sana au nini? Au unanitukania sura yangu mwanangu, naonekana sura yangu ngumu, mbichi, haieleweki, kwa hiyo ukiniona unakimbia, unatishika. Eh?
Kwa hiyo wewe ndio shemeji yangu. Unasikitika nini? Unaimba nini? Wewe ndio shemeji yangu, wewe sema wewe ndio shemeji yangu.
Hapana brother, mbona sikuelewi shemeji yako kivipi?
Unielewe kivipi wewe? Mimi nimekupa kazi zile, nimekuamba mwanangu. Nimekufunika, nimekustiri ngozi yako hiyo usikae wazi. Nimekupa kazi zile pale, nimekupa nguo. Afu umetoka hapo umeenda kumwambia dada yako, "Oh, bandito ndo kaniuzia nguo, ilikuwa inahusu nini sasa mwanangu?" Wewe ukiuzia kitu lazima ukatangazie dada yako, ha?
Hapana brother, mimi zile nguo niliuza.
Uliuza?
Ndio.
Wewe ulimuuzia nani hizo nguo?
Kuna brother mmoja hivi anaitwa Mbembe.
Hizo nguo ulimuuzia Mbembe?
Ndio.
Ah? Kwa hiyo mimi nimekuuzia kazi mwanangu, nimekustiri usikae wazi, si ndio? Afu na wewe umechukua nguo umeenda kuuza. Kwa hiyo mimi niko chizi. Mimi najuana na watu kibao, lakini kama nikuuzie wewe dogo langu, nikupe kazi upendeze, utoke mchicha. Alafu kanzalau uongo baba.
Sasa zikunitosha zile nguo mimi.
Hazikutoshi mwanangu, uone nguo za kanisa zile. Uone nguo kali zile za uinjilisti zile. Afuata oda. Unajua nini kichaa wangu?
Niambie mchizi Bandido.
Yule dogo yule tulomletea uchizi yule Mbembe yule. Yule atakuwa kaka yake Jeni.
Ah.
Amini.
Wewe umejuaje achuzi?
Kuna mazingira ametokea mwanangu. Kuna chenjeo fulani kaniletea Jeni, wakati hizo chenjeo mimi najua nilimfanyiaga mwanangu. Tulimfanyia yule mtoto chizi, sasa nikajuaje? Maana yuko sio kawaida kuja kuniambia mtu baki. Kapiga akili zangu na mahesabu nikasema hizi njia ninavyoziona, yule Mbembe atakuwa ni kaka yake na Jeni. Takavyotakiwa hivyo hivyo.
Da. Kwa tunafanyaje hapo achuzi?
Hatuna la kufanya, sasa tufanyaje? Mimi basi najali basi.
Usichukulie poa chau ukasema itakavyokuwa ndio imekuwa, kutoka wewe mwenyewe unaelewa maisha yetu jinsi yalivyo ya kuunga unga. Si unajua? Sometimes tunapotea na tunapotea kweli. Alafu ujilejeli tu alaukwaja, alafu unachukulia poa, au sio?
Mimi si mwandafii mtu mwanangu. Vyovyote itakavyokuwa na viwe.
Au sio?
Mimi siandafii ng'onda, maana ugali unaliwa tana mchicha, unaliwa tana tembele, unaliwa tana samaki, unaliwa tana nyama, chochote tu. Kwa hiyo itakavyokuwa imekuwa, si imeparaganyika, mahusiano yameisha basi. Mimi nikae na ndafii ng'onda peke yake, mboga ziko kibao. Kama kizingua kikengeuka mwanangu, itikeli fresh sheria, mimi mtoto wa kiume.
Kwa ile poa tu, au sio?
Shosho, yani mimi niache kunenepa kunyonya dazi, kutengeneza akili mpya kwenye halmashauri ya kichwa eti nimwaze Jeni. Jeni nani? Tumeona Jeni Kanumba sembuse huyu Jeni hata TV hana.
Sikupige wala lini, hadi ile lula imenyoka. Bila unajua sikupige hata kidogo yani.
Maisha hiyo mwanangu, ngoja tuongeze kansa.
Kaka samahani, naomba unisamehe kabisa kwa ile nitakalokuambia. Kaka, mimi nina mahusiano na Dole Gumba. Ndio. Na nina uhakika kabisa kama wewe Dole Gumba unamfahamu. Na kilichosababisha mimi nigundue kama wewe unamfahamu ni ile siku nilikuona umevaa nguo ambazo nilimpa mimi. Nilimpelekea kama zawadi. Nashangaa nikaja nikakuona nazo wewe. Kwa kakangu, naomba uniambie ukweli. Wewe unamfahamu Dole Gumba?
Hebu subiri kwanza. Ni kwamba sijakusikia au sijakuelewa? Yaani dadangu Jeni una mahusiano na Dole Gumba?
Ndio kaka.
Mahusiano ya kimapenzi?
Kaka
Yes. 50-50.
50-50.
Oya we oya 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 oya, hii we oya hii ha hii ho hii oya hii. Oya achuzi, achuzi. Oya, huku sasa ulikuwa unaenda wapi mwanangu? Huku kuna njia unataka kuniibia mwanangu. Ketokoni kwangu ulikuwa unaenda wapi sasa?
Ndugu yangu, sio kila saa lazima tu uwe punch kama hivyo. Muda wote ndugu yangu uko juu tu kama moto ndugu yangu. Nimekuja hapa tuongee vizuri kwa amani kabisa, tukae tumalize hizi tofauti. Unajua katika siku ambayo nina amani tuseme ni leo, kwa sababu kuna vitu nimevigundua vikubwa sana ambavyo vinaweza vikaniweka na wewe hata meza moja sasa hivi. Unajua mimi sasa hivi na wewe ni mashemeji, wewe ni shemeji yangu. Sasa burugu vurugu hizi mtaani kukimbizana sio nzuri ndugu yangu. Ndio maana nimekuja hapa tuyajenge ndugu yangu. Yaishe tukae vizuri.
Oya we, oya. Umesemaje hapo? Shemeji? Wewe mimi shemeji yako wewe? Wewe usiniletee uchizi mwanangu. Mimi sina ushemeji na wewe mwanangu. Mimi sio shemeji yako mwanangu. Si unanielewa vizuri? Mimi sio shemeji yako, yaani usije ukakompea kitu kama hicho mwanangu. Alafu unanisikia vizuri? Mimi muuni mwanangu. Mimi dikteta mwanangu, mimi nimezoea vita kuliko amani. Mambo ya mademu mimi sifagilii. Mimi sifagilii, mimi kauzu mwanangu. Mimi demu wangu bange, mzazi wangu bange, rais wangu bange, mkuu wa mkoa bange, kituo cha polisi kwangu mimi bange, maskani mwanangu. Sasa unavyoniambia mambo ya ushemeji, mambo ya mademu mimi najua wapi? Sitaki ushemeji na wewe chizi.
Nisikilize basi. Kama shemeji ya kwanza imezingua, basi tutumie hii shemeji ya pili. Mimi sinatoka na mdogo wako. Unaona? Mdogo wako mimi nampenda ndugu yangu. Sasa kwa nini tuwe hivi? Tutengeneze bana, tuwe familia moja ndugu yangu. Bandidu.
Oya achuzi, achuzi mwanangu, oya. Mimi sitaki maelewano na wewe, sitaki kabisa kwa sababu wewe chizi, wewe mnyera mwanangu. Mimi siwezi kuwa na ushemeji na wewe kanjanja mwanangu. Unakuja hata na suti zako za uinjilisti mwanangu. Mimi sitaki mwanangu, sitaki.
Bwana sikiliza bwana. Wewe ni mtu gani hutaki amani mwanangu vipi wewe? Yaani kila saa ongea tu tukusikilize wewe tu. Wewe ni nani hasa? Mimi pia nimekuja hapa tuongee. Unatoka na dadangu, natoka na dadako. Vipi sasa hutaki amani? Sio kila saa unaongea wewe tu, je mimi nakuogopa wala nini? Sikuogopi. Ninachotaka hivi, dada yako nampenda na simuachi. Na wewe si uko na dadangu? Basi tuachane, kila mtu akae na mambo yake bwana. Nitakaa na dadako na simuachi. Usinikoromee mwanangu.
Achuzi, achuzi. Oya, oya, hii, oya, hii, oya, hii, hii, oya, hii, oya, hii. Wewe, oya, hii. Unanikoromea mimi? Unanikoromea mwanangu? Nakutoa tumbo sasa hivi mimi chizi wewe. Mimi chizi.
Shemeji sikiliza. Shemeji sikia. Mimi nilikuwa nakutest. Sikia shemeji.
Nakupiga nondo sasa hivi.
Sikia basi. Tulia. Shemeji, mimi nilikuwa nakutest. Shemeji uko vizuri kwenye sauti? Tuongee bana kwa amani bana. Lengo la kuja hapa sio hizi kelele, sio nzuri bana. Hivi hata mtu akapita hapa eti mtu na shemeji yako anapigizana kelele kama hizi, haipendezi bana. Tuyajenge bana. Tutafute hata sehemu tukae na meza safi, vinywaji, tukae tuongee shemeji. Achane nayo. Huyu shetani mbaya sana shemeji. Unajua shetani sehemu yote kwenye amani anataka avuruge amani. Tuelewane bana shemeji yangu.
Oya sasa sikiliza mwanangu.
Naam kaka.
Mimi sitaki amani. Mwanangu mimi nishazoea vita mwanangu. Mimi Putin mwanangu. Sasa kama unataka amani kabisa, wewe kama unataka amani na mimi, tatua. Chimba unye babu, tatua.
Basi fresh mwanangu. Sema sijaja kwa nia mbaya wala nini.
Tatua mwanangu. Unajua usinichezee mwanangu. Mimi chizi.
Poa.
Don't smoking, usikojoe hapo. Wewe mwanga nini baba?
Unapotaka kuongea na mimi Mudi, toa kofia yako. Toa.
Sasa mzee umeniita hapa kwenye kikao, umekuja kunivua nguo sasa.
Unatoa utoi? Unatoa kofia utoi? Toa. Mudi, toa. Wewe usiniletee bange mavi mimi wewe. Unaniletea bange mavi mimi? Hivi wewe, yani huo upumbavu wako wa kuweka iminywele kama hiyo ndo sister. Wewe Mkongo. Mkongo wewe. Sasa nisikilize. Kila kikao nikikuita hapa wewe huji. Kila kikao. Sasa leo bahati nzuri umekuja. Nisikilize kwa makini. Kitendo cha kumtishia Amani binti yangu mimi sitaki. Tena sitaki. Yule kama ana mwanamume wamekubaliana wenyewe. Ndoa ni makubaliano, na yule mwanamume yuko kisheria anataka kuja kutenda haki zote hapa kwangu. Sasa we yule sio binti yako. Sitaki umfuatilie mambo yake. Fuata mambo yako. Kama uhuni nimeuanza mimi kabla hatujapata uhuru nchini muhuni. Sio wewe uhuni wa Mama Samia.
Nitakuvuruga mbwa wewe. Tuelewane hapa. Tuelewane hapa. Nitakuzimisha na stuli sasa hivi. Nikuzimishe? Nikuzimishe wewe mbwa?
Wasikiliza mzee babu. Sikiliza Achuzi babu. Wewe umenizaa mimi kama kidume, si unajua? Na mimi ndo first born hapa nyumbani, unajua. Mimi kwenda kukaa hivyo ndichi ugaibuni kwangu huko sio kwamba mimi hapa mmenitoa kwenye list. Mimi bado mwanao. Sasa sikiliza, mimi ni first born hapa nyumbani. Alafu huyo binti unayemsema sema unayemtaja huyo mdogo wangu mimi. Sasa mimi siwezi kuwa kule kitaani afu naona anafanya mambo ambayo hayaendi, mambo ambayo hayaeleweki, anadhalilisha familia, anadhalilisha tawala. Alafu mimi nikamwacha endelee na ujinga. Sasa nina maana gani ya kuwa first born?
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Kuna mipaka yake. Kuna mipaka yake. Wewe yule ni dada yako, mimi ndo mwenye mtoto. Ndo mwenye haki ya kufanya hivyo na kufuatilia, sio wewe. Mmenielewa? Sitaki tena, sitaki. Sitaki hata kukusikia. Au unamtaka? Maana unavyoliona vile linatembea tipwa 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 tipwa, ni mate inakutoka. Unataka eh? Hakuna wanawake kama yule. Wewe unaleta mambo gani wewe? Unaleta mambo gani? Ajabu sana, ajabu, ajabu.
Oya. Achuzi, Achuzi. Oya he hi oh, oya he hi oh hi. Oya faza, oya hi.
Acha. Unanifundisha mgambo? Wewe mwalimu wa mgambo? Umechanganyikiwa? Unataka kuingiliwa na wazimu? Unataka kuingiwa na wazimu?
Unasikia faza? Ngoja nikupangilie misondo maana naona umemea. Faza umekuwa, umeota sasa, umekuwa na mapembe sasa. Na ninajua kicheo kidogo tu hicho ulichokuwa nacho ndio kinakufanya wewe unajimwamba fai, unajifanya paa mabula. Sasa mimi nakusokomezea misondo faza. Wewe sio baba yangu kuanzia sasa hivi. Wewe msisiri. Yaani nakuchukulia kama kijana mwingine hapa kitaani.
Mimi eh?
Kwa hiyo usinifokee kama unaniweza.
Nakuuliza mimi?
Wewe hapo mwanangu, mimi sina faza ujue. Alafu ukiniangalia mzee msisiri, ukiniangalia mimi namba, mi title, alafu mi jitu la motoni, jitu jeusi banka booster, jitu la Marekani huko, Mwarabu mweusi kutoka Dubai huko. Sifanani na wewe ndizi kisukari mzee.
We mgana. We mgana eh?
Ujui babu eh?
We mgana? Sasa kama mimi si baba yako, haina shida. Naomba uondoke. Nenda katafute baba yako. Sio mimi. Ila mwache binti yangu, sitaki umnyime amani. Mbavu. Na nakwambia hivi, naomba nisikilize kwa makini. Kama mimi si baba yako, nitakufanyia kitu kibaya wewe, utarudi hapa wewe. Sijui.
Oh, umemaliza mzee?
Nenda.
Mzee Msisiri umemaliza? Sasa ngoja na mimi nikupangilie misondo yangu nikumwagie uchawi sasa mzee. Mimi siruhusi kukaa kwenye vikao vya aina yoyote. Vile vya serikali ya mtaa, sijui Umoja wa Mataifa, sijui nini. Mimi najua vikao huwa vya kina mama Shumata. Kwa hiyo siku nyingine ukiniita kwenye kikao chako, nikija napanga na kuchinja.
Shuaini wewe.
Mwenyewe.
Mwenyewe, mwenyewe. Kwanza ukizidisha nitakuchukulia panga nikukate kichwa wewe. Mbwa wewe. Mimi sio babako. Inshallah tutaona. Kama mimi sio babako tutaona. Mungu yupo bwana. Toka udogo huo ujanja kufuga minywele yako hiyo, tutaona, tutaona, tutaona. Labda sio mimi, tutaona. Tutaona.
Hii. Ah, chuzi. Ah. Hi. Ho i. Hi ho he hi. Ah, hii mieyusho hii. Ah. Sasa hii ndo nini sasa? Ufaza huyu mimi nilijua tu ufaza huyu. Ah. Sasa mambo gani mwana unatia na mizigo faza hii? Mambo gani faza tunatia na mizigo faza? Ah. Mwenyewe niliondoka kishababi kweli pale faza, sasa mimi narudi vipi faza hapo nini? Ah. Faza. Faza Msisili. Faza yangu. Shikamoo faza. Shikamoo.
Nikusaidie nini? Wewe si umetoka hapa sasa hivi? Umekuja hapa ukasema la kusema na kunikataa kwamba mimi si babako, eh? We babako bangi, we unakaa na vikao na wanawake. Sasa nenda kakae vikao na wanawake nzio. Tatizo liko wapi? Nenda bwana.
Faza, naomba tu nisamehe. Zilikuwa sio akili zangu faza. Nimejua nimekuja hapa nimekuvuruga, nimeongea maneno mabaya kweli ambayo yalikuwa sio stahiki yako faza, lakini sio akili zangu faza.
Sasa nikusamee wewe umenikosea nini mimi? Wewe hujakosea. Wewe umekuja kunifungua mimi masikio. Nilikuwa sijui kama wewe una baba mwingine, kumbe wewe una babako mweusi, mi papai, we mniga, we Mmarekani. Sasa wapi na wapi? Nenda bwana, nenda. Umekuja kiheri
Ndio.
au umekuja kwa shari?
Hapana faza.
We babako bangi,
Hapana.
hilo bangi limepotea, nikusaidieni sasa. Bwana sikiliza, mimi wewe sina cha kukusaidia. Nenda kaendelee na maisha yako. Babako unayo, mamako unayo, mimi na mimi niachie na maisha yangu.
Mimi najua hii hali niliyokuwa nayo wewe ndio umesababisha babangu. Mimi nakujua. Ila nikuombe tu radhi babangu.
Mimi nimesababisha nini?
Mimi najua
Mimi nimesababisha nini? Mimi
faza, si unaona hali yangu baba.
hali gani? Wewe umekula ugali umeshiba, umevimbirwa, hakuna tatizo hapo. Wewe umetoka umenikataa, mimi si babako, mimi papai, wewe mniga, wewe mtu wa kusini, wewe msauzi, una maisha yako. Alafu unakuja kuniambia nisaidie. Mimi na nini sasa? Sina msaada na wewe, naomba uondoke. Toka bwana.
Faza. Ujue sisi vijana bana kuna vitu tunakuwa tunatumia, yani tukishatumia hivyo vitu vichwa vyetu vinakuwa vinabadilika yani. Kwa hiyo pale ilikuwa sio mimi, yani kwamba kichwa changu chenyewe kilikuwa yani kama kimechenguka faza. Samee tu niondolee huu mzigo faza yangu.
Ina maana bangi umenivutia mimi kwamba nimvutie Msisili, bangi nibangue mimi na Msisili twende tukapambane, ndio kaja kwangu kunisumbua, si ndio?
Faza, mimi niko chini ya miguu yako. Nakuomba faza yangu. Nimejua nilichokikosea na sina jinsi nyingine ya kuishi katika hali hii faza. Mimi nitakusikiliza, nitafanya kile wewe unataka, nitafuata tu maelekezo yako faza, lakini niondolee huu mzigo faza yangu. Naumia mwanao, najua faza.
Utabadilika.
Yes, niko tayari Faza.
Maneno haya yanatoka mdomoni au kiroho?
Rohoni Faza.
Sasa nisikilize masharti yangu. Kwanza hiyo minywele yako utaitoa
Nitatoa Faza.
na utarudi hapa nyumbani uvae kanzu ukaswali msikitini kama zamani.
Yes Faza.
Haya, sasa mimi nimekubali kukushusha huo mzigo. Toa mkono wako.
Asante baba.
Umerudi kama kawaida.
Ndio Faza.
Usirudie tena katika maisha yako. Mimi ni baba, mimi ni jiwe, wewe nazi. Wewe huwezi kunivunja mimi,
Sawa baba.
hata iweje, hata uvute mibange aina gani, mimi ni baba. Maona eh?
Ndio baba.
Nenda katoe hiyo minywele yako na majina yako hayo ya kiajabu ajabu, mimi sitaki. Mimi nimekupa Mohamed ya bini Msisili wa Msisili. Sitaki majina zaidi ya mengine ya kijinga kijinga. Haya.
Asante.
Kiko wapi? Bwana vipi bwana? Nimekwambia utoe nywele bado hujatoa?
Faza, mambo yalikuwa mengi.
Mambo gani bwana? Toa nywele. Tumeshakubaliana utoe nywele, ubadilike Mudi. Eh? Bado unazo tu. Unatafuta nini kwangu? Tuachane na hayo. Jamani, kikao hiki nimeitisha mimi. Nimekiitisha mimi baada ya kukosa amani kati ya wewe na huyu mwanangu Mudi. Nyinyi mna faraka na mnagombana gombana, nisingependa hilo. Mudi, hakikisha dada yako anapata amani kwa huyu mchumba wake. Chaguo lake hili. Hawa wanapendana. Sitaki kusikia vurugu tena. Mkionana muongee, msalimiane kama mtu na shemeji yake. Wanapendana. Mapenzi, watu wakishapendana basi anayetoa yale mapenzi ni Mungu, sio watu kuyavunja. Na we huyu ni dada yako, unatafuta nini Mudi? Hii dunia mwanangu, dunia tunapita wote, sisi tutakufa. Huwezi ukajua mwisho wako Mudi. Unamopita pita unaweza ukamgusa huyu ikawa matatizo, utajinyima amani wewe baadaye. Sasa mimi nakupa sekunde mbili tatu na wewe uongee kwanza. Karibu.
Kwanza Faza, asante baba. Mimi kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba nitabadilika, na nikuahidi kabisa Faza, mimi nishabadilika. Na leo nilikuwa napita pita kuwapitia vijana wenzangu wote wale ambao tulikuwa tunashirikiana kukaba watu, kuvuta bangi, sijui kufanya fanya ukorofi mitaani, wote nimewaita, nimewaambia kwamba mimi kwa sasa sio mmoja wao, na kama wakitaka wabadilike, wasipotaka basi waendelee kufanya maovu. Wakija kukutwa na alionikuta mimi, ndo watajua faida ya kuishi na binadamu kwa usalama.
Sawa sawa sawa.
Na kuhusu swala la ndugu yangu hapo, kama nimebadilika kweli, lazima nionyeshe ushirikiano. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mimi na ndugu yangu hamna tofauti. Sisi tumekuwa wamoja. Hakuna jambo lolote litakalotokea juu yake. Zaidi zaidi mimi nitakuwa mlinzi wake na nitamwangalia na nitamchunga kwa sababu tayari ni mmoja wetu wa kwenye hii familia.
Ewa.
Na kikubwa zaidi mzee, ambacho ulikuwa haukifahamu ni kwamba hata mimi huyu ni shemeji yangu, kwa sababu mimi nina mahusiano na dada yake.
Umeona hiyo? Inatosha. Inatosha. Umeona? Niligusa mate ya mtu mkubwa akiyatema chini. Haya kauki. Si nilisema sasa hivi? Mama, si nilisema? Nilisema. Shilingi imegeuka upande wa pili. Bwana, karibu sekunde 2 3. Nimefurahi sana mwanangu. Utakula vya uvunguni sasa. Mudi, utakula vya uvunguni sasa. Mali zangu zote na siri zangu nitakwambia kama kweli karibu sana. Karibu bwana. Karibu. Mudi. Mungu mkubwa.
Kwanza mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa kikao hiki cha leo, kwa sababu malengo yangu na fikra zangu, akili yangu nilikuwa nafikiria ni lini ambayo itatokea siku kama ya leo ili niweze kuwamaliza mimi na ndugu yangu. Na nimehangaika sana katika kutaka amani baina yangu na ndugu yangu, lakini hatukufanikiwa kuelewana. Ila mimi nirudishe shukrani hizi kwako mzee wangu, kwa sababu nia yangu ni njema kwa mwanao, na siwezi kuwa na mwanao afu bado na mapungufu na ndugu yangu mwingine ambao pia wana mahusiano na familia. Kwa hiyo nikataka tuyajenge, na leo hii nashukuru sana mzee wangu kwa kulikamilisha hili.
Wow. Mambo hayo. Unaona? Mama nawe dakika moja, nusu sekunde moja tu.
Baba anasema kwanza asante kwa hekima zako kwa sababu tumeziona. Nashukuru sana babangu kwa sababu hawa watu wamepatana. Mimi nina amani sasa hivi. Na sina kingine cha kuongeza zaidi ya kusema babangu tunashukuru.
Nilikwambia mama, utakuwa huru sana. Amekuita sasa mama. Sasa kikawaida na sisi Waswahili utamaduni wetu, kimaliza jambo tunashikana mikono. Shikaneni mikono basi mtu na shemeji yake.
Shemeji, imeisha bwana.
Bwana shemeji. Sasa tusiitane shemeji, sema shemeji shemeji. Unaita shemeji yako ya kwangu na mimi naita ya kwako kwa yako.
Haya, jiiteni hivyo.
Shemeji square bwana.
Shemeji shemeji.
Safi sana.
Mpenzi wangu, sasa hivi nina furaha sana. Sikutegemea kupata furaha kama hii katika maisha yangu. Yaani kuwa na amani katika haya mahusiano, nimekuwa na furaha sana. Yaani kwa sababu mapenzi yetu sasa hivi yamekuwa na amani, yaani kuliko ninavyofikiria. Yaani kuliko ni ile shauku ambayo nilikuwa ninayo zamani.
Baby, kusema kweli mimi mwenyewe namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi na amani. Nina furaha kwenye mahusiano yangu. Unajua kusema ukweli nilikuwa nina mashaka sana. Nilikuwa nina hofu wakati wote nilipokuwa kwenye mahusiano na wewe kipindi cha nyuma, kwa sababu ya kaka yako. Kaka yako alininyima amani kabisa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu uliniahidi kitu kwamba haya yote yataisha na umetekeleza. Nashukuru sana. Nashukuru Mungu
Lakini mimi si nilikuahidi mpenzi wangu kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa, yaani kila kitu kitakuwa sawa. Nilikwambia.
kweli, nashukuru kwa hilo. Umeweza kutekeleza kitu ambacho umeniambia. Na mimi nikuahidi kitu mpenzi wangu.
Nakusikiliza.
Nahitaji nikuoe uwe mke wangu halali wa ndoa. Yes.
Kweli unanitania.
Yes baby. Sure. Waamini.